Rapper Cyril Kamikaze ameandika kwenye peji yake ya Instagram akilalamika kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimshutumu kwamba anajihusisha na vitendo vibaya, vitendo vichafu. Sasa ameandika ujumbe kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Amesema kwamba imekuwa kama trend Tanzania, ili uchafuke wanakuita shoga. Tumeona hili hadi kwa viongozi wakubwa wa nchi, lakini unajua ni kwa nini? Kwa sababu sisi wa Afrika tuko sensitive na hili jambo kwenye jamii zetu. So wakisema mtu tapeli au mwizi hatushtuki. Ili uwe shoga probably ni tamaa hasa ya fedha, au umeamua, au biological issues to which siwezi jua, ila all of those sina na ni laana mbele ya Mungu. Sijawahi kuwa na shida ya pesa tangu nazaliwa. Ushoga hauna mwisho mwema mbinguni na duniani. Nimekuwa imara wakati wote, hata wakati mainstream ilipokuwa moja ya kumfanya mwanamuziki. I didn't sell my soul and I will never. Hizi pages zinachafua watu makusudi, alafu mwishoni wanasema wanaweka matangazo wapate hizo laki laki sababu ya insights ambayo watu wameview. Huyu mtu anajitungia story apate matangazo. Bora hata angekuja kuniomba kamtaji ningemsaidia afanye biashara legit, maana hata hayo matangazo sidhani yanamlipa kihivyo, since bila story za uongo hapewi tangazo. Yani lazima aandike story ya kutunga alafu mwishoni aweke tangazo. Hajaishia hapo, Kamikaze ameendelea kwenye sehemu nyingine, ameandika kwamba nimejuana na Mheshimiwa Festo hata kabla ya ubunge. Probably nilikuwa na hela nyingi kumzidi yeye before, joking. Huyu ni mshikaji wangu, mwanangu mno, kaka yangu wa damu. Msichukulie mambo ya mitandao serious. Watu tuna historia, hatujaibuka tu. Na mnao nijua toka kitambo mnaelewa sijawa na marafiki wengi kwenye maisha, japo nina watu wengi ninafahamiana nao. Mnayemjua ni Jux, ukimtoa J ni Mheshimiwa Festo. Hawa wanaweza kuwaambia kuhusu mimi kwa 100% na watakachokisema ni kweli. Usiamini kila kinachopostiwa kwenye hizi peji za udaku, umbea mitandaoni. Watu wapo tayari kuchafua watu wengine sababu ya shilingi 5,000 tu ya matangazo. Hii ni character assassination kwa makusudi kabisa, maana wengine tuliamua tusiishi maisha ya mitandao ila bado tunasakwa. Kwa nini tuko private? So hizo ni jumbe ambazo ameziandika rapper Kamikaze kwenye peji yake ya Instagram, akisema kuna watu wamekuwa wakimchafua, kumsingizia kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho anasema ni laana duniani mpaka mbinguni na hakina mwisho mwema. Ni watu tu ambao wamejisikia kumchafua na kutengeneza matangazo ama kupata pesa kupitia kuandika habari za uongo. Niambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.